Walimu wanaenda kuandika aajiriwe.
Hajaolewa.
Aliolewa, kesi yake ni kama ya huyu mwenye umeongeleza.
Uliolewa wewe?
Mimi niko na bwana, niko kwangu.
Uko na mzee?
Ya, ako nyumbani.
Ako nyumbani? Simuoni. Huyo ni wangapi?
Hmm?
Ni wangapi?
Mimi
Mzee, wewe ni wangapi kwake?
Ni mimi niko, sijui kama ako na wengine, pastor.
Simuoni. Na maisha unayoishi ni maisha ya msichana, na wewe ni mama mzee. Utatesa hawa hawa. What happened to her?
Mzee wake alienda Canada, hasa wakaachana hivyo. Yaani hakutaka huyu aende kufundisha shuleni, alitaka akae nyumbani. Sasa huyu msichana akamwambia siwezi kaa nyumbani na mimi nimesoma. Hivyo tu wakakosana hivyo tu. Sasa msichana ako kwangu na kijana ako huko Canada.
Ni wataka nini leo?
Nataka uombee huyu msichana, Mungu amfungulie aachiliwe.
Uliacha pombe?
Eh?
Uliacha pombe?
Woi, hapana, kitambo sana pastor.
Uliacha?
Wakati hao watoto walikuwa shule ndio nikusumbuka.
Ha?
Wakati watoto walikuwa shule ndio school fees ilinisukuma kidogo.
Okay. Umezaa wavulana wangapi?
Watatu.
Kuna mmoja anakunywa pombe?
Hakuna.
Uliwasomesha na pombe?
Mmoja tu ambaye sasa ni askari.
Naomba pombe isiwafuate.
Amen.
Naomba pombe isiwafuate.
Amen.
Na naomba huyu apate ndoa yake.
Amen.
Ndoa yake irudi kwake.
Amen.
Nilikuuliza mambo ya ulevi kwa sababu niliona kiroho.
Mzee ni mlevi sana.
Na mzee kama ni mlevi, si hawa watalewa wote.
Hiyo ishindwe.
Situvunje madhabahu ya ulevi na boma lako libarikiwe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu.
Amen, Pastor.